Kocha mkuu wa timu ya taifa ya akina dada wasiozidi umri wa miaka 20 Beldine Odemba ana matumaini makubwa sana kuwa kikosi chake kitaandikisha matokeo bora kwenye mechi dhidi ya Angola kwenye mechi ya mkondo wa kwanza ya kufuzu kwa kipute cha kombe la dunia itakayoandaliwa hiyo kesho uwanjani Nyayo. Nilizuru mazoezi hayo katika uwanja wa Nyayo na nimekuandalia taarifa ifuatayo. Baada ya Harambee Starlets kuilaza Cameroon hapa nyumbani kwenye mechi ya mkondo wa pili ya kufuzu kwa mashindano ya kombe la bara Afrika, kocha Beldine anaimani kuwa Rising Starlets wana motisha ya kuandikisha matokeo mazuri dhidi ya Angola katika mechi ya kufuzu kwa kipute cha kombe la dunia hiyo kesho katika uga wa kitaifa wa Nyayo. Timu hiyo imekuwa ikifanya mazoezi makali katika uga huo wa Nyayo kwa ajili ya mechi hiyo muhimu.
Ni wasichana wako ready for tomorrow's match, wako ready for this round of qualifier. Kesho tuone vile itakuwa.
Nahodha Jane Hato atakiongoza kikosi hicho kinachotazamia kuandikisha historia kuwa timu ya kwanza ya soka humu nchini kufuzu katika dimba la dunia litakaloandaliwa nchini Colombia mwaka ujao.
Morali iko juu, hata tumesha prepare style za celebration. Morali iko juu sana, so tuna expect tu kushinda kwa sababu tuko home.
Kikosi hicho cha Kenya kinatarajiwa kusafiri kwenda Angola juma lijalo kwa mchuano wa mkondo wa pili ya kufuzu kushiriki kombe la dunia. Hakuna timu ya soka iwe ni wanaume au wanawake kutoka humu nchini ambayo ishawahi kufuzu katika mashindano ya kombe la dunia. Lakini hata hivyo, coach Beldine Odemba ana imani kuwa kikosi chake kitaandikisha historia na kuwa timu ya kwanza kuweza kufuzu katika mashindano hayo yatakayoandaliwa mwaka ujao huko Colombia. Nikiripotia Dira ya Magwiji Michezo, mimi ni Isaac Lemoka.